No. Kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Waislam, kuna ujumbe ambao nimependa niufikishe kwenu, hususan kulingana na munasaba wa jambo ambalo limetokea hivi punde wiki iliyopita kwa mauti ya Sheikh Ustadh Rashid Njuki. Mauti ya huyu bwana ni mauti ambayo ni ya kawaida. Tunaelewa kwamba Mwenyezi Mungu amesema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Tunajua kwamba Allah anasema kullu shay'in hali, kila kitu kitaenda, kitaangamia, kitakufa, illa wajha, isipokuwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wanazuoni wanasema man lam yamut bisayf mata lighairihi, ambaye hatakufa kwa upanga atakufa kwa jambo lingine lolote. Tanawaat alasbab wal mautu wahidun, sababu zimetofautiana lakini mauti ni aina moja. Haya ni maneno ambayo sisi tunaitakidi na ndio imani ambayo ni sahihi. Lakini baada ya tukio ya mauti ya huyu ustadh, kuna mambo ambayo yamekuwa ni gumzo katika mitandao, hususan baada ya kupatikana klipu yenye maelezo ambayo inatoka kwa ustadhi mwenyewe aliyoeleza kabla ya tukio la mauti yake kwamba kuna watu ambao waliweza kukusanyika kwa ajili ya kufanya visomo mbalimbali na aya kwa idadi maalumu zikasomwa na kuwekwa nia kwamba yeye aweze kupata mauti ambayo ni ya ajali. Maelezo haya mwenyewe aliyathibitisha, na hatuko kwenye kuangalia kwamba haya maelezo yalikuwa vipi, yako vipi. Almuhimu ni kauli yake ya mwenyewe na mathibitisho yapo. Shida iko kwenye baada ya kutokea mauti haya, zile klipu sasa zimeanza kutumika katika njia ya kuichafua Qur'ani, zimeanza kutumika katika kuchafua mazingira ya Uislamu, kwa sababu watu wameanza kuchukua fikra kwamba labda kuna aya ndani ya Qur'ani ambayo zikisomwa inakuwa ni sababu ya mauti ya mtu, ambapo Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Tumeteremsha katika Qur'ani ambayo ni shifa na ni rahma kwa waumini. Kwa hivyo Qur'an ina sifa ya kwamba yenyewe ni baraka, ina mwongozo na ina baraka nyingi teletele. Kwa maana hiyo ni kwamba Qur'ani, hakuna chochote katika Qur'ani ambazo aya hizo zikisomwa baadhi ya watu wanakufa au kutumika katika njia kama hizo. Isipokuwa nataka niueleze kwamba hizi mbinu ambazo zimetumika, hata hawa watu ambao wanatuambia wametumia visomo, imetumika lugha ya visomo kwa sababu walisoma, lakini uhakika ni kwamba iliyosomwa sio Qur'ani na ni uchawi ambao umefanyika. Uthibitisho juu ya hayo ni kwamba wao wenyewe wanayathibitisha. Mojawapo amehojiwa huyu kijana ambaye mnamuona hapo juu. Mahojiano ambayo amehojiwa kuhusiana na kifo hicho, ameeleza mwanzo hisia zake na huzuni ambazo yuko nazo juu ya kifo hicho, lakini pia akaeleza kwamba mauti ambayo yametokea kwa Al-Akh Rashid ni kisomo ambacho kilisomwa kinachojulikana kama Albadiri.
Ambacho albadili ili apate ajali, na hatimaye amepata kweli kama ambavyo
Cha Albadili. Umalizie hiyo kisomo, malizia Albadili ya kichawi.
albadili ya kichawi.
Yeye ile dua iliyofanyika inaitwa Albadili ya kichawi. Zile
Albadiri. Kisomo cha Albadiri ni kisomo ambacho ni maarufu kwa watu kwamba mtu anapoiba, anapoibiwa, anapofanyiwa maovu hukimbilia kusema nitakusomea Albadiri, wakiitakidi kwamba hicho kisomo kikisomwa yule mtu hupatwa na laana, akapatwa na kichaa, akawa wazimu au akaharibikiwa na mambo au akafa, kwa namna ambavyo maelezo huwa yanafuata. Lakini nataka kueleza Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba Albadiri sio Qur'ani wala sio kisomo cha sheria cha Qur'ani cha Kiislamu, isipokuwa ni vitu ambavyo vinahusiana na ushirikina na uchawi, na ndio maana ukijana hapa akasema maneno hayo.
Nasema kwamba ni albadiri ya uchawi.
Hiyo kisomo malizia albadili ya kichawi.
Na akisema ni albadiri ya uchawi, tuna maswali ya kuweza kumuuliza, kwani albadiri ni nini? Na hizi albadiri ni aina ngapi? Mbona amesema albadiri ya uchawi? Bila shaka watu kama hawa wanajua kuhusiana na mambo hayo, sisi hatuyajui, ila tunafahamu kwamba albadiri ni majina ya watu waliokufa katika vita vya Badri ambao ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja kwamba wengine wanaitakidi wakitaja majina hayo labda watakuwa na msaada kupitia majina hayo, jambo ambalo kuamini hivyo ni shirki kubwa ambayo inamtoa mtu katika mila ya Uislamu. Kitu kibaya zaidi ni kwamba kupatikana watu ambao wanaufahamu au wanajulikana kwamba wanaufahamu wa dini mbele za watu, japo huenda ikawa hawana chochote wanachokijua maskini,
Tunasema ni asadi, wa min sharri khasidin idha khasada, na shari ya mahasidi pale wanapohusudu. Shekhe, gonjwa la hasadi ni baya.
lakini wakayazungumza maneno haya kwa njia ya fahari. Kijana anasema kwamba hiyo ni albadiri ya uchawi, na yeye pia anaweza kuisoma hiyo, japo huwa haifanyi kwa mambo kama haya, ni vibaya.
Ile dua mimi naweza kuzifanya, lakini siwezi kuzifanya katika majambo kama hayo.
Unaweza kuzifanya zile.
Na akimaanisha hivyo, anamaanisha kwamba yeye husoma, hufanya huo uchawi, lakini kwa sababu imefanywa kwa rafiki yake amesikia uchungu kwa hilo, lakini anathibitisha kwamba yeye uchawi huwa anafanya, jambo ambalo ni makosa kisheria, bali Qur'ani imekemea jambo kama hilo pindi aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Hakika malaika walikuwa wakiwafundisha watu uchawi huu, walikuwa wanawaambia hakika sisi ni mtihani wa kutazama kutii kwenu, kwa hivyo msikufuru. Kwa maana yake msifanye uchawi, na ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba watu wasifanye uchawi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amehesabu, ametaja hayo katika saba al-mubiqat, mambo saba yenye kuangamiza. La pili, la kwanza, la pili ni asihri. Bali hukumu ya kisheria ya mchawi ni kukatwa kichwa, kuonyesha wazi kwamba hili ni jambo ambalo ni jambo chafu na watu hawafai kulifanya. Nasaha zangu kwa wenye kuzungumza maneno kama haya, hususan kwa kijana anayejiita Firdaus, Sharifu Firdaus, na wengine kama wale ambao walifanya visomo kama hivyo vya kishirikina, na wahusia kwamba muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na muache kujitangaza kwa mambo ambayo ni maasi makubwa yenye kumtoa Muislamu katika Uislamu wake. Shukran wa jazakumullahu khair.